Ndugu zangu, kama wewe ndo mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii ya BWM Life Foundation TV, naomba subscribers yako, like, comment, kisha share kwa wadau mbalimbali ili waweze kupata mafundisho haya, na ubonyeze alama ya kengele ili tukitoa taarifa yoyote ile nzuri uweze. Tunaomba pia uweze kujumuika nasi katika kuwasaidia ndugu zetu yatima na watu mbalimbali wenye uhitaji maalum. Kwa siku ya leo, tunaomba uweze kugeni baadhi ya mambo katika jamii kama hivi unavyoweza kujionea kupitia hizi video zinazofuata mbele. Jifunze.
Mambo.
Poa.
Mzima?
Yeah.
Naona unajisomea. Hebu nikuulize swali. Kwa nini unapenda muda wote kujisomea? Ina maana uchoki?
Unapogundua tu kwamba wazazi wako wamekupeleka shule usome ili uje kuwasaidia, lazima tutasoma kwa bidii. Na unajua mara nyingi wazazi wanajitoa sana kwa kutoa pesa zao kwa ajili ya ada na matumizi mengine, ili mradi tu mtoto aweze kusoma na kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo inapokuja inatokea mtoto amefeli, mzazi huwa anaumia sana. Na mara nyingi tukiangalia hata tunapokuwa tunafeli, tunashindwa kufanya vizuri tu kwenye masomo yetu kwa sababu ya kuendekeza vitu ambavyo havina maana.
Kama mimi tu nilivyoendekeza mapenzi.
Hapo sasa, hapo sasa, twende.
Kuna tofauti kubwa kati ya kuendekeza na kupenda.
Ehe, tuambie.
Wewe haujaendekeza, bali umependa.
Unataka kuniambia kuwa mimi nipo sahihi kupenda kipindi hichi cha masomo?
Oh, ninachotaka ujifunze. Hebu sikiza uelewe.
Mapenzi ni kama mvua, mawingu yanapotanda huwezi kuizuia mvua isinyeshe. Mimi sidhani kama umekosea kupenda. Labda tu kitu ambacho umekosea ni kuanzisha mahusiano na mtu asiyekupenda.
Ina maana kuwa Benlea hanipendi?
Unajua siku zote mapenzi ni siri ya mtu, kwa hiyo sina uhakika juu ya hilo.
Ya, hata kama upo chuo, jua marafiki wa kushirikiana nao na wa kutembea nao. Pia jifunze kuwakwepa marafiki walio wabaya katika maisha yako ambao wanaweza kukupoteza.
Shoga, kama boom ndo limetoka tu na kula chuo, ukipita mwezi je, twenzetu viwanja, muda kula maisha ndo huu shoga.
Na ushauri wa wazazi pia usiupuuzie.
Kama tulivyoongea, kasome kwa bidii na pesa utakayopewa na serikali itakusaidia kujikimu na kutimiza ndoto yako na yetu. Tusije kusikia umejiingiza kwenye matatizo, wewe ndio.
Karibu.
Karibu.
Asante. Kuna mtu namuulizia anaitwa RK, sio nimemkuta.
Aya, RK hapa ndo panapokaa, lakini sasa hivi katoka kidogo. Ila karibu ndani tupige pige story wakati unamsubiri.
Asante.
Karibu. Kiufupi hapa mimi ndo napamiliki na wote walioko hapa mimi ndo nimewapangisha. Yaani tunaishi kama familia tu. Kwa hiyo karibu sana.
Asante. Kwa hiyo itachukua muda gani RK kufika hapa?
Haitachukua muda mrefu, atakuwa amerudi. Kwa hiyo tuendelee kupiga tu story.
Sawa.
Alafu kuna kitu unacho.
Kitu gani?
Wewe ni mrembo sana.
Una urembo ambao unastahili kuandikwa kwenye vitabu vya historia.
Asante.
Beli, naomba kuongea na wewe.
Uone kama kuna mtu naongea naye.
Mara moja tu unakuja kunisikiliza afu utarudi kuendelea na mgeni wako.
Wewe tutaongea baadaye. Una haraka ya nini?
Uovu ndo unaanziaga hapo sasa.
Nenda kamsikilize, huenda kawa na shida ya muhimu.
Wewe ndio mkombozi wetu.
Asanteni jamani, mi nina ka assignment kangu nataka nikamalize mapema, alafu nikaangalie movie room.
Umefanya maamuzi sahihi kabisa. Kila mtu ana namna yake ya kula maisha. Hii ulioichagua sio tu unakula maisha, unajenga maisha pia. Wewe ndo future.
Wewe ndo future.
Timiza wajibu. Jenga future.
Bodi ya Mikopo, tunawekeza kwa ajili ya future yako.